Hazina ziko gizani.
Ndio.
Treasures hidden in the dark.
Yes. Yes.
Zingine zitakaa kama pesa chafu.
Yeah.
Kuna wengine mtapata hata kwa nyumba penye mnafanya umaid.
Ndio.
Madola zilisahauliwa kwa kibeti.
Yeah.
Usirudishie huyo.
Ah ah. Wewe ni yako, ni yako.
Mbona unielewi jamani?
Nakuelewa baba.
Kuna wengine mtawekewa kwa account mshahara kupita kiwango.
Ndio. Yeah.
Wenye waliweka wenyewe watoe, wewe usirudishe.
Amen.
The hidden treasures. Yeah. I'm a crazy preacher man. I'm a crazy preacher man.
Yes, sir.
I'm crazy, you know.
You are crazy.
I'm crazy. I'm crazy preacher man.
You are crazy. You are crazy.
You know.
You know.
Kuna kitu hapa ambacho Mungu anataka kuongea.
Yeah.
Hallelujah.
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 Leonida Adori, kijana wake daktari kule Nakuru, walikuwa wanadaiwa na benki.
Yeah. Yes. Ndio.
Kwa maombi yetu, benki ilisema kwamba hawana deni, limelipwa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Hidden treasures.
Yes.
Nasema hivi, huyo mwenye anakung'ang'ania kufe upandishwe cheo.
Ndio. Akufe.
Yeah.
Wakufe.
Huwa wanamwaga damu ndio wapate, na wenye wameua wametosha, na sisi tunawadelete ili upate njia, ili watu wengine wafanikiwe.
Yeah. Yeah. Delete. Delete. Now delete.
Lazima wengine waondolewe.
Amen.
Wachawi wanaondolewa, vizuizi vinaondolewa, wapinzani wanaondolewa.
Ondoka. Yeah.
Hazina zilizo gizani, the hidden treasures.
Ndio. Yes.
Praise God.
Amen.
Do you want to tell me King of Babylon was a poor man?
No.
Came to give Hezekiah as a king.
Yes.
Brought gifts. He was wealthier.
Yes.
Now when he saw Hezekiah's treasures, he planned to take them to rob him.
Yes.
Sio watu wengine wanakuibia kwa sababu hawana.
Ah.
Hata leo mchawi mwenye anakuroga, watoto wako wako na amani na ameharibu wako, hawana ndoa, hawana kazi, walikuwa waende ng'ambo hawaendi, na wake hawajaenda ng'ambo, ameharibu tu hiyo chance imening'inia kwa hewa na kurudishia nafasi yako.
Ndio. Ndio. Eh. Eh. Hawajaenda. Eh. Nakurudishia nafasi yako. Nakurudishia nafasi yako. Njoo, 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 njoo.
Chukua kwa nguvu. Ni yako mwanangu. Yeah. There is a hidden treasure in your life, in your family. It is yours. Someone show, someone show, someone show, someone show, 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 show. Yes, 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 yes. Kuna kitu kinakuja. Umefikia, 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 umefikia kitu kizuri kwa maisha yako. Mwenye anaruka anapata. Haukupona tu kwa maskini, heshima yako itarudi.
Ndio. Ndio. Amen.
Haukuoleka kuisha hivyo, Mwanangu rejea.
Ndio.
Rejea mwanangu, rejea.
Ndio.
Rejesha Bwana. Rejesha amani yetu.
Ndio.
Rejesha huduma Bwana.
Ndio.
Rejesha kipawa Bwana.
Ndio.
Rejesha. Rejesha heshima. Rejesha uaminifu. Rejesha masomo. Rejesha kazi. Rejesha. Wewe mwaminifu. Rejesha Bwana.
Ndio.
Rejesha Yesu. Rejesha Bwana. Wewe ni nguvu zetu. Msaada wa karibu ni wewe. Rejesha uaminifu. Rejesha kazi. Rejesha Bwana majeshi. Rejesha Mfalme wa wafalme. Rejesha wewe Mungu. Rejesha mwaminifu. Rejesha Bwana. Rejesha. Rejesha. Rejesha.
Kuna vitu vinarudi.
Rejesha. Rejesha heshima. Rejesha uaminifu. Rejesha na kazi. Rejesha mishahara. Rejesha na fedha. Fungua na malango. Fungua na mwaminifu. Leta amani yako. Leta amani yako Bwana. Tufanye
Hezekia alimuue.
Ndio. Ndio.
Isaya akaambiwa, mega mkate uweke kwenye jipu, na jipu likapona.
Ndio. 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 Ndio.
Mkate ni neno la Mungu.
Yes.
Usifikirie itakuwaje.
Yes.
Ninaomba ili neno likutangulie.
Amen.
Neno ndio litafanya.
Amen.
Maana chochote kilichofanyika kilifanyika kwa neno.
Ndio. Yes.
Sijakutuma uende ujitetee, ili neno liende lijitetee.
Ndio. Amen.
Nalituma neno liende lijitetee.
Amen.
Hezekia akauliza itakuwaje?
Ndio.
Nitajuaje nimepona?
Ndio.
Akaambiwa baada ya siku 3 utaingia kwa nyumba ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Utaanza kutembea.
Yes.
Kidonda hakitatoa damu.
Yes.
Kidonda hakitatoa usaha.
Yes.
Vidonda vya watu vinapona hapa.
Vimepona.
Wengine vidonda ni vya ulevi.
Ndio.
Wengine vidonda ni vya umaskini.
Imepona.
Wengine wanadaiwa na watu wanataka kufa kwa mataa.
Vimepona.
Vidonda vimekauka.
Vimepona.
Vidonda vimekauka hapa.
Imekauka.
Jipu imekauka hapa.
Imekauka.
Mwenye anaamini kitu kimefanyika.
Imekauka.
Ipone. Biashara ipone. Uchumi upone. Familia ipone. Huduma ipone. Kazi yako ipone. Faida zirudi tena. Haitaendelea baridi tena.
Amen. Amen.
Wengine hapa mnafanya kazi lakini mnajua you're just, yani mnafanya tu.
Ni kweli baba. Yeah.
Yani usikae bure.
Ni kweli.
Watu wakikuona unaenda unafikiria uko na pesa.
Ni kweli baba.
Wewe mwenyewe una pesa.
Ni kweli.
Nimekuona ukizungusha ile nini ya kuteremsha watu kwa shimo ya gold.
Yeah.
Samson Denga.
Yeah.
Mlikuwa wawili, nikuona Facebook.
Ndio.
Nikasema Mungu, hadi mikono inamuuma.
Ndio. Yeah.
Anateremsha uzito wote.
Ndio.
Ukipenda baada ya siku nyumba niliyoiona aijenge.
Ndio. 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 Amen.
Heshima niliyoiona aipate.
Yeah. Aipate.
Hamtaenda tu kwa kazi mpate mkate ya siku tu.
Ndio. Amen.
Mpate faida zinazohitajika.
Amen.
Mpate heshima zinazohitajika.
Amen.
Nasema mpate neema inayohitajika. Mtaajiri watu, hamtawapea mishahara ovyo.
Ndio.
Hata ndio imekuwa sifa.
Ndio.
Achana na huyo.
Ndio.
Hata tuende kwa shimo yake ya gold atatulipa pesa ovyo.
Yeah.
Hawalipi pesa ndogo sababu umewanyima.
Ah.
Hata we mwenyewe unalipa mpaka unabaki bure.
Yeah.
Na kwa neno hili utawalipa vizuri na utabaki na faida.
Ndio. Yes. Amen.
Mwenye atasema mimi naenda na hiyo baraka. Sijui kwa nini watu hawataki hizi baraka. Amina kubwa ingekufungulia.
Amen.
Naamini Mungu amefanya.
Ndio.
Amen.
Amen.
Anajibu maombi. Anajibu kwa wakati Bwana. Anajibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya. Anajibu maombi.
Anajibu kwa wakati Bwana, anajibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Yesu amefanya.
Amen.
Wanaompea maua wampee maua ya vigelegele. Wanaompea maua wampee maua ya vigelegele. Mwenye uligonjeka ukatibwa na 200,000.
Ndio.
Pesa zako zenye daktari walikula kazi kaisha, zirudi kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Mwenye ulifanya mazishi ya mpendo wako na pesa zikaishia hapo, pesa zote zenye ulipoteza, zote zenye uligharimika, zirudi mara mia kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Mwenye kazi ilisimama, watu wakakimbia na pesa, watu wakakimbia na vitu vyako, chochote chenye walikwamia, ahadi zenye waliahidi, mishahara yenye hawakukulipa, wailipe kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Walazimisha walipe, walazimisha walipe, walazimisha walipe, walazimisha walipe. Kuna watu hapo wakilipwa hata mimi sitahangaika.
Kweli.
Daktari Dor Conman alikuja kunitembelea kwangu na on a Thursday, no, Friday.
Was Friday time.
Ule mtu alikuwa conman.
Ndio, nimeambiwa hiyo story.
Uliambiwa?
Ndio baba.
Alice alikuwa.
Ndio baba.
Nilipata Alice kwa nyumba na mke wa Dasman.
Ndio baba.
Huyu mtu alikuja na swali za ajabu sana. Oh, mimi naitwa fulani.
Ndio.
Natoka mahali fulani.
Ndio.
Nimetafuta mtu wa kuniombea.
Ndio.
Akalia akasema kama utanisaidia leo nitajinyonga.
Ndio.
Nikampa maskini.
Ndio.
Mimi nilikuwa nafanya kazi Nakuru.
Ndio.
Na nilikuwa napeleka pesa jioni.
Ndio.
Nikapata manager na msaidizi wake wanagawana pesa.
Ndio.
Wakaniambia tutakugawia ama tukuue hapa.
Yeah.
Nikakubali.
Ndio.
Walikuwa wanagawana milioni 126.
Ndio.
Sasa nilipewa milioni 42.
Ndio.
Sasa mimi nilitoka huko nikakuja kwenye nilikuwa naishi 30.
Ndio.
Na mimi niliteswa.
Ndio.
Nimepigwa hii figo imetoboka.
Ndio.
Nimefinywa testicle moja imefinywa.
Ndio.
Sasa niko na hiyo pesa.
Yeah.
Na niliambiwa nimeteseka miaka 2 ndani.
Ndio.
Nimetoka juzi.
Ndio.
Hiyo pesa nimechimbua.
Ndio.
Na siwezi anza kutumia kama haijaombewa.
Yeah.
Na nitatoa fungu la 10.
Yeah.
Na mimi nikasema 42 million. You getting it? You know, it was a technical one, eh? You getting it? Akaniuliza hizo pesa ni nzuri kutumia, na mimi namwambia umejua, nashangaa. Ni Mungu anaongea. Hajaniomba chochote.
Wewe baba wewe.
Akili zangu zimefungwa sioni. Jioni imefika, mimi niliingia nyumbani karibia saa 1.
Ndio.
Sasa mtu huyu nitamfukuzaje?
Haizi.
Na hizi pesa kama ni nyingi sitaki hata watu, alafu na niajiri tu. Nikashtuka. Oh, kwa sababu sasa nikiniajiri kazi utakuwa unanilipa 12,000 kila mwezi na mimi sitakuwa nashika bank. Nikisave hizo pesa miaka 20 nitaenda kwa bank na wewe utaandika sasa kwa hiyo ghorofa plot for sale. For sale. Sasa nitaenda naomba loan kwa bank na nakuja na Mungu hivi tu bwana, najenga kanyumba kingine kazuri sana kenye mtashangaa. Napiga 4 point tu nasema lakini Mungu nisaidie. Sasa shida ilikuja. Sasa penye nilikuwa nimeweka huko, nilienda nikatoa nikaweka kwa nyumba nyingine, nimeishi huko miezi 2 sijalipa. Wacha wakuja waongo, wa ukweli watakuja. Nawaambia hawa wametangulia wa ukweli. Praise God. Hawa wametangulia wa ukweli. Kuna mwingine alinitoa hapa akanipeleka huko Lodwar, akaniambia tunaendea 4 billion. 4 B. B. Tulikuwa tunaongea kwa gari, anasema they are boys. Nikamwambia shame, shame. Asubuhi kuna mtu amelala kwa. Kwanza vile huyu jamaa alitoa viatu. Nyumba yote mpaka Jikoni. Mtu wa mamilioni.
Lichungu yafwira mu nyumba nomba.
Kitu inaniambia enda uambie babako mdogo akuje hapa, umwambie huyu mtu kwa sababu anaweza wageukia usiku. Huyu hata sijapewa kitu. Nilimwambia nalipwanga studio. Kumbe mimi ndio nalipa. Nikamwambia leo studio sijapewa kitu. Na hata sasa nataka nikuitie pasango anaitwa Kadevi akubebe na pikipiki. Muende kwa huyo mtu. Mkifika kwa mwenye nyumba nitaongea naye kwa simu. Alafu chukua hii bomu. Nikampea hii maji.
Boom.
Nikamwambia enda mwambie tu akufungulie.
Ndio.
Alafu upige hiyo pesa bomu.
Ndio.
Utoemo tu. Hata nyie mjui.
2019. 19 bwana.
18.
Ni 19 baba.
Ni 2021. Nikajua basi. Kwanza hizo nguo zenye alikuja nazo nilimwambia ziko garage. Ukikuja kwangu kwa garage kwa kona, nilimwambia toe viatu aweke nje. Alioga. Alioga, nilimpea karudi nikamwambia nimeomba kwa jirani 100. Si upande tu ufike penye unaenda alafu ufanye vile nimesema. Akasema narudi. Watu wangu.
Asija, yecha.
Lakini huyu mwenye amekaa hapa kama siku moja, huyu tu. Wacha huyo. Huyu pesa zake zimekwama, gari yake alisema imekwama yangu. Gari kubwa zito. Takana itengenezwe pia alipwe. Tena apewe kazi kubwa kaunti. Akipata kazi fungu la 10 lifungue hazina.
Ndio. Amen.
Mkinibariki hata mtu mkora asikuje kwangu. Sasa huyo mtu akaenda akarudi kwa mwenye alimtuma kwangu. Alitumwa na James yule mwenye lab technician Sava Secondary.
Ndio.
Na bibi yake.
Ndio.
Pe namba yangu. Tapeli akarudi kwa huyo. Akamwambia mtu wa pikipiki amenikopesha 1000, sasa unisaidie 600. Amepunguza kidogo, nikaona. Sasa nilisema hivi. Jana niliambia mama, huyo mtu akirudi hapa, piga nduru, watu wakuja wamshike. Nilifanya vibaya. Na nikasema akikuja kama niko, mtasikia. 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 Nitafunga yeye kwa maembe, aimbe wimbo zote. Nitakuwa namfanya tu kunyuma nding, akifanya ding. Ding.
Kwa maembe.
Atasema jina ya babake.
Kwa maembe baba.
Walionisikia Bwana wabariki.
Amen.
Fanye kwa mwenda simu, aende afanikiwe.
Amen.
Hata wewe mwenye umenisikia, ile nyumba yenye imesimama miaka mingi ikamilike.
Ndio. Yeah. Amen.
Hautazuiwa chochote.
Ndio.
Injili hii haiko limited.
Yeah.
Mwenye amesikia na kuiamini, milango yake ifunguke.
Ndio. Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Simama kwa miguu yako na Mungu afanye kazi kubwa. Unaweza nisaidia kuondoa hii. Tumemaliza ibada. Tumemaliza ibada. Nisaidie nyimbo za ibada kwa jina la Yesu. Uombe chochote. Ni usikuwa kujivuta sana tukiongea. Unaweza chukua bahasha yako kulingana na neno la leo.
Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Panda kwa madhabahu mahali popote penye unataka.
Ndio maana tuko hapa siku ya leo Mfalme, tunasema umeinuliwa.
Unaweza muomba Mungu ukiwa hapa. Na uache bahasha yako hapa. Na uache bahasha yako hapa. Niongezee sauti. Na uombe Mungu chochote.
Bwana umeinuliwa
Na uombe Mungu chochote. Kuna hazina zimefichwa. Kuna hazina zimefichwa
katika kiti chako cha
kwenye giza.
sema Bwana.
Hezekia amepona. Hezekia amefunguliwa. Hezekia amepona. Maisha yake yako kwa hatari. Lakini Hezekia hana chochote. Hazina zake zinachukuliwa. Unaweza mlilia Mungu mwenye unamaanisha. Usione mtu mwenye amesimama karibu na wewe. Usisikize yeye. Endelea kumwomba Mungu kwenye madhabahu. Muombe Mungu. Mwite Mungu. Umuombe Mungu.
Weka nyimbo za ibada, vitu vyako viliruka, toa mtoto kushika simu, rudisha kebo kwa simu. Weka nyimbo za ibada, ama ni simu peke yake kwa kanisa hiyo. Endelea kuomba, muombe Mungu, muombe Mungu, muombe Mungu, muombe Mungu. Lilia hazina zilizo kwenye giza, mwambie Mungu, hazina zilichukuliwa, hazina zilizo kwenye giza, hazina zilizochukuliwa. Mwambie Mungu, nirejeshe heshima ya watoto wangu, nirejeshe heshima ya jamii, nirejeshe heshima ya familia katika jina la Yesu. Muombe Mungu, tafuta hizo hazina zilizo kwenye giza, hazina za familia. Watoto wako wamerudishwa nyuma kwa sababu ya dini, wamefunga maisha yako. Mwambie Yesu, nirejeshe hazina. Fungua kinywa chako uombe, usifanye mzaha. Panda hata kule juu, panda hata kule juu. Mwite Mungu, mwite Mungu, mwite Mungu, mwite Mungu, mwite Mungu. Unaweza panda hata kule juu, unaweza hata piga magoti kwa msalaba pale. Mwambie Yesu, hazina, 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 hazina. Hata huku nyuma tuombe tu, sio hawa peke yao, tumwambie tu Mungu. Imba kama unaweza, omba kama unaweza, mwambie Yesu, hazina, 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 hazina. Mwombe Yesu kwenye madhabahu. Kumbuka bidii niliyo nayo, kumbuka maombi yangu, kumbuka huduma yangu. Mwombe Yesu uko kwa madhabahu, omba, wacha mzaha, omba. Kuna nguvu za Mungu hapo. Ambia Mungu chochote ambacho unatamani, mwite Mungu, mwite kwa maisha yangu. Hazina za maisha, hazina za kuendelea, nirejeshe hazina, hazina ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Watu wa maombi, tumuombe Yesu, mwambie Bwana, mume wangu kazi iliisha, fungua na ingine, mpe ajira kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu, wanangu watasoma, nitaendelea kujenga. Adui ameona amalize maisha yetu, nipe hazina zilizo kwenye giza. Mwambie Mungu mtu, usinyamaze, niko pamoja na nyinyi huku. Hata sisi tuombe tu, tumwambie Bwana, kuna hazina kwenye giza. Mwambie Yesu, niliahidiwa biashara zitakuwa, niliahidiwa nitapewa capital, nitapewa taji wa kuanza biashara, nitapewa mtaji wa kuanza biashara. Ndugu yangu amefungiwa, sema Yesu, fungua hazina. Mwambie Mungu, niliahidiwa Kwa ukoo wako, afanye jambo kwa maisha yako. Omba, omba, nifanane nawe. Wanaotufuatilia kwa mtandao, unaweza toa sadaka yako kwa maombi haya 0713 61 61 69, Cedric Otenyo, 0713 61 61 69. Tumia sauti, jiunganishe pamoja na wenzako, jiunganishe na wenzako, jiunganishe na madhabahu. Umwambie Mungu, kuna hazina ndani mwangu. Labda naitwa mfanyikazi wa nyumba, lakini kuna boma mahali, kuna ndoa mahali, kuna kazi mahali, kuna heshima mahali. Mwambie Mungu, ninapotoa sadaka hii kwa namba ya mchungaji, Mungu unipe na boma, unipe na nyumba yangu. Wanaonifuatilia, kama uko Saudi Arabia, kama uko Qatar, kama uko wapi, wenye uko Oman, unaweza fanya mambo haya ambao wenzenu wanafanya. Wewe mwenye uko Nairobi unanifuata kwa mtandao, wewe mwenye uko mjini haukuwezeshwa kukuja. Tunaomba kuhusu hazina zilizofichwa kwa giza. Kuna vitu vizuri ndani ya maisha yako. Ninaongea na wewe, jiunganishe na wenzako. Tuma sadaka kujiunganisha, tuma sadaka kujiunganisha, tuma sadaka kujiunganisha. Umwambie Mungu, hazina zilizochukuliwa na mama mkwe, hazina zilizochukuliwa na jirani, hazina zilizochukuliwa na watu wa kwetu, Mungu nirudishie. Omba, jiunganishe kwa mtandao, jiunganishe kwa namba, jiunganishe kupitia namba 0713 61 61 69. Ujumbe umekuwa wako, ujumbe umekuwa wako, ujumbe umekuwa wako. Kuna hazina kwa watoto wako. Labda unalipa karo, unanifuatia kwa mtandao, labda unalipa karo, mtoto apiti mtihani, kumbe ni maneno ya kwao, midomo ya watu wa kwao, adui wa kwenu, wanafunga hazina, wanajua mtoto wako ndiye atakuokoa. Unganika na sisi, unganika, unganika. Wengine wakinitazama wakuone wewe.
Siku ya leo Bwana Yesu, mimi na wanao, Bwana Yesu, tumelemewa. Tulipopigwa na ugonjwa tukaisha, pesa zikaisha. Tulipofiwa heshima ikaisha, mali ikaisha. Tulipokataliwa maisha yamerudi chini, njaa imetuua, hatuna heshima. Bwana Yesu, siku ya leo tumegundua tuna hazina kwenye giza. Wengine wamechukua kazi zetu, wengine wamechukua faida zetu, wengine wamechukua mishahara yetu, hata nyumba hazilipwi, hata biashara haitembei, hata watoto hawapiti mitihani. Hazina zetu zimechukuliwa. Na mimi naomba kama kuna adui aliyechukua vitu vyetu, umtese, umtese. Aliyenyang'anya watu wako heshima yao, umtese. Waliofunga watu wako, umtese. Kuna pepo ndani ya mtu la ugonjwa, kuna pepo la shida, kuna pepo la uchungu. Viondoe, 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 viondoe. Hiyo roho ya ubaya ondoka mara moja, haraka, mara moja, haraka, ondoka. Wa mzimu, wa mzimu, wa tumbo kufura, wa mzimu, wa uvimbe, wa mzimu, wa ubaya, ondoka. Wa laana, ondoka. Wewe ila, ondoka. Wa ubaya, ondoka. Wa vifungo, ondoka. Bwana, utupe hazina zenye ziko gizani. Wametunyang'anya wakajifaidi wao, wametuharibu ili watushinde, wametuharibia biashara ili tusiendelee, wametuharibia njia ili tusifanikiwe, wamegonga mioyo ili tukufe mioyo, huduma isiendelee. Leo hii Mungu, kuna kitu unafanya, unarejesha hazina za watu wako, unarejesha hazina. Rejea ushindi, rejea uwezo, rejea kibali, rejea, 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 rejea.
Katika jina la Yesu Kristo.
Unaweza weka sadaka yako chini. Endelea na wimbo. Weka chini mahali penye uko na uteremke mahali penye ulikuwa. Endelea na wimbo. Asante Yesu. Mwamini Mungu. Ukishuka kama Hezekia kawa amepona.
Maombi yako yafike kwako Yesu, maana wewe ndiye tumaini, wewe ndiye
Mwamini Mungu.
Wewe ndiye kila kitu.
Mwamini Mungu.